Wow, unaitwa Osi Dabdabo Sunchi Mtumbaya bwana. Leo tusiongee sana, tumerudi tena kwa mwanadada. Tulishapiga naye sana sana mastori hapa mjini, ana trendi. Oh, shwari.
Shwari.
Mambo anaenda.
Fresh tu.
Au unaenda wewe?
Vyote vyote.
Yes, leo umesahau kitu kimoja tu toka nikuanze kukujua.
Nini?
Bwana, naona ile mikope kope sijaiona leo.
Leo nimeamua kuweka simple yani.
Kabisa.
Yeah.
Hivi ushakuliaga kwa ajili ya mwanaume?
Siwezi.
Kwa nini na uwezi?
Na roho mbaya sana. Nikulilie wewe mamangu mzazi. Mamangu mwenyewe simlilii.
Eh?
Eh.
Kwa hiyo kumlilia ule mshikaji yule.
Sijawahi kumlilia mtu yoyote katika maisha yangu.
Kabisa.
Yeah.
Kwa kitu gani ukipendi kwa marafiki, ni kitu gani ukipendi kabisa? Mimi na mchizi akiwa hivi mimi namkataa.
Cha kwanza kuniomba nguo, sijui viatu, sishai viatu, sishai nguo na siwezi kudate na bwana wa mtu.
Ugomvi wa Bagamoyo mvendaga ule.
Ah, Bagamoyo hawajawahi kutokea ugomvi.
Unaenda Bagamoyo wewe kwenye swimming mpaka mkagombana na mashosti wenzio.
Nilienda Bagamoyo lakini hatujawahi kugombana.
Eh?
Ndio.
Nana si wewe Nana.
Sijawahi kugombana na mtu.
Nana si wewe.
Ndio. Kwani mimi Nana nipo peke yangu? Kuna Nana wengi. Kwanza mimi sio Nana siku hizi, mimi badi badi.
We.
Yeah.
Kwa nini badi badi?
I'm a bad girl.
Yule bad boy.
Ndo nani?
Yule.
Wapo wengi. Kuna Mario.
Mwingine?
Siwajui. Namjua Mario.
Eh? Wewe si toto badi.
Eh, Badman Nation.
Toto baya.
Bwana, ila Double Double ni mbea sana.
Dunia unaionaje tu yani dunia, nini kitu gani ambacho kwako kimekosekana kwenye hii dunia?
Chris Brown.
Unasema?
Chris Brown.
Chris Brown.
Yaani yeye ndo kakosekana kwenye dunia yangu.
We, kwa hiyo unaonaje tena wewe kwenye fikra zako tumtoe nani au msanii gani mkubwa tumtoe? Yaani Chris Brown tumletee hapa.
Rayvanny. Simuelewagi tu.
Eh?
Mshikaji.
Mpaka umuelewi Dulavani.
Anachekesha bwana, anachekesha sana mpaka na jamba.
Eh? Yako moja mwa umejichora chora mwenyewe. Hivi ulijisikia yaani uliamua kitu gani mpaka kama kujichora chora?
Bongo nzima hawezi kufanya kama vile. Yaani vile ni unyamwezi wa mbele. Sijui unaelewa? Marekani ndio wanafanyaga vile. Wanaitaga nini? Crazy makeup, horror makeup zinatumika kwenye movie, zinatumika kwenye vitu vya kutishatisha, kwenye scene za kutishatisha. Kwa hiyo wewe kama mtu mpumbavu hawezi kuelewana naye, na siku hizi kawa taila. Lakini sio taila, mimi ni makeup artist. Kwa hiyo kuna vitu na create ambapo watu wengine hawawezi ku create. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo sio taila.
Mimi sio taila, lakini ukinizingua utajua kama mimi taila au nipo vizuri.
Ushakujifikiria kujiua wewe?
Siwezi kufikiria, yani sijafanikisha hata malengo yangu nifikirie kujua siwezi.
Kucha hili kweli. Hebu mtu angalia vizuri ile kucha kweli. Oh, mimi na mke wangu nyumbani. Eh?
Ukinifurahisha na kusoftisha, ukinikasirisha na kukwaruza. Habari ndio hiyo. Ukinikera zaidi na kutoboa macho.
Kwani Matilo yupo vipi?
Wife material ni yule ambaye mnadundana alafu mnaenda kubembelezana chumbani.
Gentleman ni wa gentleman Matilo kwako yupo vipi?
Ayevuta bangi.
Eh?
Eh.
Kama nani?
Si yoyote yule Mnyamwezi.
Mnyamwezi kabisa.
Eh, nai dadangu, I respect her.
Lakini mke mwenzio alikuwa.
Sio mke mwenzangu, sijawahi kutembea na mtu wake hata mmoja.
Sulinya muoni wewe, muoni wewe, muoni yule, muoni wewe.
Sio mimi.
Nani wewe alikuwa?
Sio mimi bro.
Nani wewe alikuwa?
Sio mimi, simjui. He.
Unamuogopa naye anadunda.
Ah.
Alishatoa onyo.
Kuwa.
Wewe mtoto yule. Ajiangalie, kuna wewe juzi umeposti mwenyewe cover nikasema oh.
Cover. Sasa mimi si dadangu kwamba yani ndo nini? Mimi siwezi kugombania bwana, wanaume walivyojaa. Yaani wengine hadi wananitongoza siwataki. DM zimejaa, sasa nimgombanie mwanaume wa nini?
Msanii gani anakutongoza sana na kusumbua hayo wa kiume?
Ehe, wasanii wapo wengi lakini siwezi kuwataja. Wapo wengi sana na siwezi kuwataja. Yaani tena ni wakubwa na siwezi kuwataja.
We. Msanii mkubwa pa Bongo Diamond.
He, kwani peke yake?
Na nani mwingine?
Sitaki kuongea umbea. Wewe jua ndio hivyo, lakini wapo na siwezi kuwataja.
Taja mmoja msanii mwingine mkubwa.
Siwezi kumtaja. Yaani wewe ujue tu mtu alionitongoza siwezi kumtaja. Lakini wapo wengi. DM zinajaa, wasanii ndio wanajaa hadi wa Nigeria.
Wewe anakutongoza wewe huyo.
Mimi bro, mimi mzuri, how do you take me as? Alafu mimi ni expensive.
Hivi kwenye mwili wako una tattoo ngapi?
Na tattoo tatu alafu zote zina maana za yani za kibadi. Zina maana ya maisha yangu mimi. Kila mwaka lazima niongeze tattoo ambayo inahusu maisha yangu, ambayo inahusu historia ya maisha yangu mwaka huu. Kwa hiyo kila mwaka lazima naongeza tattoo tangu nimeanza haya maisha ya sanaa. Yeah. So kila mwaka nilikuwa naongeza tattoo moja tangu nimeanza sanaa 2018 mpaka sasa hivi na tattoo tatu.
Wewe.
Kwa hiyo mwaka pia ukiisha naongeza tattoo.
Bado una moja. Zipo wapi na wapi vile?
Na hapa ya star, na hapa ya bastola, na hapa ya Malaika Shaba.
Alafu una mpango wa kuongeza moja ya wapi?
Taiona tu.
Ona.
Kwa sababu nitaonesha,
Utaonyesha.
nitapost kwenye my Instagram, nitapost kila sehemu. Kwa hiyo lazima mtu atakuwa ameona.
Utaonyesha.
Kasa kwani naogopa nini? Yeah.
Utamuonyesha.
Nitamuonesha nani? Nitaonesha dunia.
Chini shilingi ngapi?
Hii hapa hela ndogo tu. 250,000.
Baba, naomba uvute vizuri. Vuta vizuri mzee mwenzangu. Unasema?
250,000 gram.
Cheni hiyo.
Yes bro.
Bwana kikutunuku bwana, unataka kumuonyesha ni special ambayo hivi mimi hiki namuonyesha hiki. Hiki hamna mwanamke yoyote hajawahi kumpa.
Gari. Yaani mimi nikipewa gari, wajue tu nitazunguka mitaa yote ya masnitch wangu. Wajue kama nimepewa gari na my boyfriend. Yaani akitaka kunikamata nipe gari.
Penda gari.
Na sio gari la kawaida, nataka gari ambalo linaendana na mimi. Pinki pinki nini mirangi yangu yani.
Wewe yako wewe gari mtu wako, kwani gari kama shilingi ngapi hivi?
Akininunulia gari kama la milioni 300 400 hivi ndio nitakuwa nimeridhika kidogo, sio sana lakini kidogo.
Baba, gari la milioni 400 gari gani hiyo? Ushawahi kujutia mahusiano wewe?
Sana. Yaani nishai kujutia mahusiano. Nishai kujutia mahusiano, yani siwezi tena kudate.
Kwa nini? Kitu gani kilichofanya mpaka wewe ujutie mahusiano useme wanaume wanazingua?
Sio pumbavu tu, yani wanapenda sana kushare. Watu wengine hatupendi kushare bro. Hatupendi kushare. Wanaume wanapenda sana kushare, wanapenda sana kushare. Kila sehemu wanataka waonje onje tu. Hadi vitu vibovu wanataka waonje. Alafu wakishaonja hivyo vitu vibovu sasa wanataka vicomplete na mama wao. Sasa wewe unakuwa unyasa. Alafu eti boy wako. Yani hivyo yani. Sijawahi kushare na rafiki yangu na sijawahi kutamani mwanaume wa rafiki yangu. Na sina rafiki ambaye ashawahi kunisnitch atoke na boyfriend wangu. Mimi siwezi kugombana na rafiki yangu au mwanamke yoyote kwa sababu ya mwanaume, kwa sababu wanaume wao ndo wanatongoza siku zote. Na hata kama ukisema eti mwanamke ndio kakutongoza, wewe una akili zako timamu, hawezi akakukuta kwake ukaenda. Kwa wewe mwanaume, mimi ndo nitadeal naye, siwezi kudeal na dem. Nitadeal na mwanaume, nitapambana naye mpaka the last breath. Hawezi kuniletea upumbavu.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza mwanaume mpaka anaenda kudate na rafiki yangu, it means anataka kutuchonganisha. So kama kampenda rafiki yangu, kaona labda rafiki yangu ni mzuri kuliko mimi, hapana. Kataka kutuchonganisha. Labda kaona kuna vitu vimeenda viral. Kwa hiyo labda yeye anataka kutuchonganisha. Kwa hiyo mimi siwezi kudeal na dem. Mimi nitapambana na mwanaume, ndio tutajua zipi ni wahitaji ile mbinu na mbichi. Yaani unajua kwanza mpaka wewe unapenda tu kushare mwanaume mwenzio, wewe ndio una mapepo. Kwa sababu yaani kama una jini, kwa nini mwanaume mwenzako hata usiogope? Kwamba yani hawa hujui matatizo yao, wewe mpaka unatembea naye, unaanzaje kutembea na mwanaume mwenzako? Watu wana maradhi yao bro, lakini wanakubali tuishi hivyo hivyo, tumependana. Sasa wewe unaishi na mtu, mtu ana magonjwa yake, unaenda naye unajiingiza pale pale. Unataka nini tena kama sio kufa?
Kabisa kupigwa na watu.
Sijawahi. Na unaanzaje? Kwa kipi?
Kipigo kile.
Mimi sio mtu wa ugomvi afu siwezi kupigwa na watu. Ili iweje? Wanipige ili iweje?
Mimi naulizaje mzee wangu?
Bwana ndo Chris Brown katokea Bongo, afu ndo bi mkubwa huyu kamuelewa kindakindaki. Si ndo Chris Brown mwenyewe ndo furaha yake anasema. Ah, Chris Brown huyu. Kamfo bwana we. Yuko sasa Chris Brown akikufollow Insta itakuwaje?
Yaani siku hiyo Chris Brown akinifollow. Yaani hiyo siku Chris Brown akinifollow Instagram, yaani dunia nzima mtajua kanifollow. Nitaweka DP, nitapost hata mara kumi kumi. Nitawatangazia ni vyombo vya habari. Yaani Chris Brown anifollow bro. Hiyo ni kitu kikubwa, sio kila mtu anafollowiwa.
Kabisa.
Yeah, yani hiyo siku itakuwa full shangwe kama sherehe. Tanunulia marafiki zangu pombe.
Kabisa.
Yeah, najua naenda Marekani bro.
Ufanya nini Marekani?
Marekani kutalii, kuwa na bebe wangu Chris Breezy. Hata kushuti chupa lake unyama.
Bongo kuna mambo mengi hatuami mzee mwenzangu. Haya sasa, Chris Brown ndo kaja Bongo hapa bwana, ndo si ndo bibi wake. Mimi nataka uniambie kitu gani cha special yani ambao utamfanyia yeye ambacho atasema bwana mimi sijai kupata nana ndo bonge la piskali tauni.
Sisifui. Chris Brown akitaka kufuliwa nitamfulia. Sijawahi kumfulia mwanaume yoyote katika maisha yangu. Akitaka nimpikie nitampikia. Sijawahi kumpikia mwanaume yoyote katika maisha yangu. Lakini Chris Brown akitaka hizo basic need, I am here baby. I'll give him.
Kwa nini unampenda Chris Brown?
Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kapo yao, nilivyokuwa mdogo nilikuwa naangalia kapo yao na Rihanna, ndio maana na tattoo kama ya Rihanna. So napenda, yani Rihanna ni my role model, ni role model wangu tangu mdogo. Kwa hiyo ndio maana yani Chris Brown namkubali, Rihanna namkubali, hata kama wameachana, mimi hiyo sielewi.
Kwa nini usitengeneze kapu yako Mnyamwezi wako na wewe ni Mnyamwezi wewe kama vile ni Mnyamwezi, yani yule Mnyamwezi sana yani.
Sijaona Mnyamwezi. Yaani sijaona Mnyamwezi anaendana na swag zangu nazozitaka mimi. Kwa sababu hata kama akiwa pale ana hata vitu viwili ambavyo navipenda. Kwa mimi mwenzako siwezi kudate na mtu ambaye hajatulia. Yaani siwezi, mimi najijua. Nikipenda ndo mmoja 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 mmoja. Nitakufanya uwe pornstar wangu nini nini kila kitu. Lakini sasa mwanaume hajatulia, mara huku mara huku, mara nimepigiwa simu, mara sijui kuchambana. Mimi siwezi Uswahili, yaani siwezi. Siwezi.
Mwanaume gani anachamba wewe?
Yaani unakuta unapigwa simu na dem like sijui kaiba namba wapi kwa huyo bwana wako, anakuchamba achana na bwana wangu, wakati unajua ni bwana wako. Na anakuchamba achana na bwana wangu. Na wewe ukimuuliza yule mwanaume anasema simjui. Hasa mambo ya kipumbavu kama mimi siwezi.
Kabisa.
Tunapotezeana muda.
Hivi bwana Juma Lokole ndio kwa kutongoza hivi inakuwaje mzee mwenzangu? Yaani ni hivyo tu anataka wewe mkewe, yani wewe mke. Hivi niambie, yani Juma Lokole anakutongoza yani.
Juma Lokole. Juma Aristote Juma Lokole. Juma Lokole akinitongoza vipi? Kwanza nitacheka. Alafu pili nitajua tu ananitania kwa sababu sidhani kama ataweza kunitongoza. Yule ni mtu wa matani. Akinitongoza nakubali, si anachekesha. Najua sitokereka. Muda wote nitakuwa tunafurahi kwa sababu mimi napenda mtu charming.
Eh? Hebu jaribu tu kidogo, mtu kale kupe mic hebu imba nyimbo moja nyimbo ambayo dai nyimbo mimi naijua. Yaani nyimbo mimi naiweza. Hii nyimbo mimi naiweza. Hata kisa kija Chris Brown nitakuwa namuimbia kila. Mama nakukabidhi mic huwa.
Ngelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako kikwazo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine.
Wewe umesikia sauti kama Ndinyo.